Mkoa wa Arusha, utulivu wa hali yake ya hewa, kimbilio la watalii kutoka mataifa yote duniani, uchapakazi na uchakarikaji wa watu wake, utajiri wa mbuga, hifadhi na vivutio vingi vya utalii unapafanya kuwa ngome muhimu ya kaskazini mwa nchi kwa mambo mengi. Wakala ya Barabara Tanzania TANROADS yenye dhamana ya ujenzi na ukarabati wa miundombinu ya barabara nchini ina shughuli zake Arusha. TANROADS mkoa wa Arusha imeamua kujifunga mkwiji kuicheza ngoma ya kufanikisha miundombinu bora ya barabara. Pazia la nini kinafanyika Arusha kimiundombinu linafunguliwa na meneja wa TANROADS Arusha, Mhandisi Reginald Masawe.
Arusha ni moja ya mikoa 26 ya Tanzania bara ambaye wakala barabara inahudumia ujenzi na matengenezo ya barabara zenye mtandao wa kilomita 1494. Katika kilomita 1494 tuna jumla ya kilomita 478 ambayo ni kilomita za lami na tuna kilomita 1014 ambazo ni barabara za changarawe. Mkoa wa Arusha uko kaskazini mwa nchi ya Tanzania ambayo ina vivutio vingi ikiwepo kikubwa zaidi ni utalii. Katika barabara zetu ambazo tunahudumia hapa mkoani Arusha, asilimia 70 mpaka 80 ya barabara hizi zinakwenda kwenye maeneo mbalimbali ya utalii, katika mbuga za hifadhi ya Serengeti, kwenda katika mbuga za Ngorongoro, tunakwenda Tarangire, lakini pia tunakwenda katika mbuga ya Arusha National Park ambayo iko takriban kilomita 20 kutoka katikati ya jiji la Arusha. Hali ya barabara kwa sasa ni nzuri, barabara zote zinapitika vizuri na tunaendelea kufanya matengenezo ya barabara katika mwaka huu wa fedha, yani mwaka 24/25. Makandarasi wote wamesha saini mikataba na sasa hivi wako maeneo mbalimbali wakiendelea na shughuli za matengenezo, matengenezo ya muda maalum, matengenezo ya maeneo korofi na matengenezo ya madaraja na kuweka alama za barabarani. Katika mkoa wa Arusha tuna miradi mikubwa, miradi ya kimkakati ambayo inaendelea katika wilaya takribani zote za mkoa wa Arusha. Kuna barabara kubwa ambayo inaanzia Arusha Moshi Holili. Barabara hii inaunga nchi ya Tanzania na nchi jirani ya Kenya. Tulishaanza awamu ya kwanza ambayo zilianzia katika mji wa Sakina mpaka Tengeru. Barabara hii ilikamilika kwa njia nne na inapitika vizuri sana sasa hivi. Lakini pia tunajenga barabara ya mchepuko ambayo inaanzia katika mji wa Usa River inakwenda kutokea maeneo ya Ngaramtoni inaungana na barabara kuu ya Arusha Namanga kwenda mpakani mwa Tanzania na nchi ya Kenya.
Mamlaka za usalama barabarani pia zinaona nafuu kupitia uboreshaji wa miundombinu ya barabara.
Uwepo wa uboreshaji wa miundombinu sisi kwetu Jeshi la Polisi hususani kikosi cha usalama barabarani kwa kweli inaturahisishia kufanya kazi kabla uboreshaji wa maeneo haya. Kwa mfano uboreshaji wa barabara hii ya bypass inayotoka huko Arumeru kuelekea mjini kati Arusha mpaka kuelekea njia ile inayounganisha kwenda Namanga imesaidia sana kupunguza foleni badala ya kung'ang'ania barabara moja. Kwa hiyo watumiaji wa barabara wamekuwa wakitumia barabara mbadala ambazo zimeboreshwa, lakini hizi zilizoboreshwa kwa njia nne ndo zimesaidia sana. Kwa hiyo hata sisi katika ufanyaji kazi imeturahisishia katika utendaji kazi, foleni zimepungua katika baadhi ya maeneo, hasa kwa barabara hii ya Moshi Arusha kutoka Tengeru kuja mjini kati. Kipande kile kilikuwa na foleni sana, lakini baada ya kuboreshwa kuwa na njia nne, kwa kweli magari yanapita vizuri. Hata sisi katika zile point ambazo tulikuwa tunakaa tumejielekeza katika maeneo mengine ambayo yako katika mkakati wa kufanyiwa ukarabati.
Bodaboda nao wanaona kipele kimempata mkunaji.
Kama ilivyo ada, barabara hii ya lami ambayo ni bypass au East Africa, before au kabla ya hii barabara, kwa kweli wakazi wa huku walikuwa wanatumia barabara njia ndefu kupata huduma. Yaani kwa mfano labda mtu akiwa anaelekea mjini walikuwa wanatumia mzunguko mkubwa ili kufika, lakini kabla ya hapo kulikuwa na barabara ambayo ni ndani, iko ndani ya au mbele ya hii barabara ambayo ilikuwa inapita porini. Hivyo zile hadha ikiwemo labda ubakaji, utekaji ulikuwa unatokea sana kipindi hicho kabla barabara hii ya Afrika Mashariki haijatengenezwa.
Kipekee mimi nichukue nafasi hii au fursa hii kama mwananchi kuipongeza serikali kwa kuwa kila inapoitwa leo serikali imekuwa ikifanya jitihada kuhakikisha kwamba miundombinu inakuwa rahisi kufikika kwenda sehemu moja hadi nyingine, na kama unavyoona barabara hii jitihada za serikali imefanya leo magari makubwa yamekuwa yakipita hapa kuelekea nchi jirani, lakini kupitia barabara hii ambayo imerahisisha kukwepa kati ya magari ya abiria na magari ya mizigo makubwa, hivyo kuondoa jamu barabarani. Kwa hiyo niipongeze kipekee sana serikali kwa sababu liliona hili, na kwa sasa wananchi wanafurahia urahisi wa usafiri, si kama ilivyokuwa hapo awali. Lakini pia imeongeza fursa ya ikiwepo la wageni kuja katika eneo hili la Usa River. Wageni wamekuwa wanaongezeka kila inapoitwa leo, lakini pia imesababisha huduma za jamii pia kufika kwa urahisi, ikiwemo nishati ya umeme, maji imekuwa rahisi pia kufikika na kuwafikia wananchi kutokana na barabara hii. Kama unavyoona pembeni yetu au jirani yetu kuna sheli, lakini kabla ya hapo sheli hii haikuwepo. Kwa hiyo nipongeze serikali kwa kuona nafasi hii kuweka barabara hii ambapo imeongeza fursa ya kibiashara na imenufaisha pia wananchi, pia tunapata rahisi mafuta. Na hii ni nini? Ni kutokana na jitihada za serikali kuona kwa ajili ya kuweka barabara hii ya lami.
Barabara ya Arusha Moshi hadi Holili imekuwa kilio cha muda mrefu. Leo hali ikoje? Na chama dola nacho kinasemaje kuhusu barabara hiyo?
Hivi takribani katika mwaka huu mwezi wa pili tulipata kibali pia kupitia shirika la maendeleo la Japan na kuendelea na ujenzi wa barabara hii ya Arusha Moshi Holili, kipande cha kuanzia Tengeru mpaka Usa River, ambapo nao tunakwenda kujenga kwa njia nne. Hapa tulipo sasa hivi tuna mhandisi mshauri yuko site, na lengo kubwa ni kupitia usanifu uliofanyika mwaka 2012. Barabara hii sasa inakwenda kujengwa kwa njia nne ambayo pia itahusisha njia za watembea kwa miguu, lakini pia tutajenga madaraja mawili na madaraja mengine madogodogo yatakwenda kuboreshwa na mengine yatajengwa upya.
Kutoka hapa jiji la Arusha kwenda Moshi kuna msongamano mkubwa sana wa watu, hasa kwa sababu tuna wageni wanatoka Moshi na barabara ya Moshi Arusha wasafiri ni wengi sana mara kwa mara. Kwa hiyo itakapojengwa, wepesi wa barabara hiyo, usafiri utakuwa mwepesi, magari yatakimbia kwa sababu barabara imepanuliwa. Lakini la pili, kutoka hapa kwenda KIA, uwanja wa kimataifa wa Kilimanjaro, watalii wengi sasa hivi wanatoka huko, kutoka Ulaya, kutoka wapi, wanakuja kwa kupitia barabara hii. Kwa hiyo nao wanakumbana na tatizo hilo la msongamano. Kwa hiyo barabara itakapowekwa njia nne kutoka Tengeru mpaka huko itasaidia sana wepesi usafiri kwa watalii wetu, na kwa hiyo kushawishi watalii wengi zaidi kuja Arusha, Arusha ambapo ni makao makuu ya utalii kwa kweli.
Makamu wa Rais Dr. Philip Mpango amepata kufanya ziara Arusha, akatoa maagizo mahususi ikiwemo ya barabara ya Mto wa Mbu. Utekelezaji wake umefikia wapi leo?
Tunamshukuru Mungu tumekamilisha kipande hiki, na niwaahidi hiki kipande kilichobaki kwenda Mto wa Mbu tutakimfanyia kazi, tutakimaliza.
Mheshimiwa Makamu wa Rais, nikiri mimi kama naibu waziri wa ujenzi ni mara yangu ya tatu kuja huku baada ya Royal Tour. Mheshimiwa Makamu wa Rais, barabara hii imekuwa ni muhimu sana na inahitajika sana na watalii kwa ajili ya kwenda mbuga za Serengeti.
Anayelala na mgonjwa ndiye anayejua mihemo, radha na karadha zake. Wananchi na barabara zao wana jambo lao.
Zamani tulikuwa hata tunalala njiani kutokana na barabara mbaya, tunasafiri saa ingine hata masaa 12, masaa 24 ilikuwa ni kawaida, lakini sasa hivi tunashukuru Mungu kwamba ndani ya masaa 6 tayari tumefika Kigongoni kwa sababu ya barabara zimeboreshwa kiasi fulani na tuna kilomita takriban 50 za lami. Kwa hiyo kwa kweli sasa hivi mambo ni mazuri, walau tunasafiri kidogo kwa wakati.
Na hata wateja wetu wanafurahia kwamba sasa hivi huduma imekuwa bora kutokana na barabara ilivyoboreshwa, na hasa kile kipande cha lami kinachotuokolea muda sana.
Kipindi cha masika mvua tunaweza tukakata siku mbili, nakuta mito imeshajaa maji kama mto huu hapo, mto wa Sumani, Moniki. Ukifika pale ukuta maji, na maana huwezi tena kuvuka mpaka ukae hata siku nzima maji yapungue ndio uweze kuvuka.
Wilaya ya Ngorongoro, nyumbani kwao shughuli adhimu za kitalii, wanasema maisha yanaendelea.
Kipindi cha hapo nyuma kulikuwa kuna mitaro mingi barabarani, tunatumia masaa mengi mpaka kufika Natron. Vile vile ilikuwa inawapa changamoto watalii kutembelea maeneo hayo, lakini kwa sasa kidogo tunaona mabadiliko yamekuja kwa sababu barabara imekuwa ni nzuri. Kwa hiyo hata matengenezo ya gari kidogo yamepungua, hatuna breakdowns nyingi barabarani kwa sababu barabara ni nzuri kwa kweli.
Nichukue nafasi hii kuwashukuru sana wenzetu wa TANROADS kwa jitihada zao za kuhakikisha kwamba wanaifungua wilaya yetu ya Ngorongoro. Na sio hiyo tu, wenzetu wa TANROADS pia wanajipanga kututengenezea barabara ya kilomita 10 ya lami kutoka mji wetu wa Waso mpaka Loliondo ambako ndio kwenye ikulu ndogo. Kutengenezwa tu kwa kilomita 49 tayari kumeongeza fursa kwa watu. Watu wengine wamejenga sheli, vituo vya mafuta kando kando mwa barabara, lakini watu wengi wamekuwa wakihamia kwenye fursa hiyo ya barabara na kufanya biashara katika eneo la biashara. Mji wetu wa Waso ulikuwa ni mdogo sana, lakini sasa hivi umeendelea kupanuka na watu wengi wanajenga mahoteli, na hata ukienda maeneo ya Ololosokwan huko unakuta mahoteli mengi ya kitalii yanajengwa, kwa sababu hii yote inatokana na wenzetu wa TANROADS wanavyohakikisha kwamba kufika katika maeneo ya wilaya yetu kunafikika kiurahisi.
Hata viwanja vya ndege vinashuhudia matokeo chanya ya namna TANROADS inavyoupindua juu chini mkoa wa Arusha katika miundombinu msingi ya usafiri na usafirishaji.
Tuna mpango pia wa ujenzi wa kiwanja kikubwa cha ndege cha Lake Manyara ambacho kiko katika wilaya ya Karatu. Kiwanja hichi sasa hivi ni kiwanja ambacho barabara zake ni barabara za changarawe na kimekuwa na changamoto kubwa ya kutumika haswa nyakati za mvua au nyakati za usiku ambapo ndege nyingi zinalazimika kusitisha safari zake saa 12 jioni kwa sababu kiwanja hakina taa, lakini pia kiwanja ni cha udongo.
Baada ya kukamilika kwa mradi huu tutakuwa na mafanikio makubwa sana kwa sababu tutakuwa na maboresho makubwa. Kwa hiyo tuna mategemeo yetu sasa utawanufaisha sana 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 wananchi wote ambao wanazunguka kwenye maeneo haya na wale wengine ambao watakuwa na uhitaji kuja kuwekeza kwenye kiwanja chetu.
Kadi tama ni ya waziri wa ujenzi, mkasimi wa mamlaka, kuhakikisha za lami, changarawe ama vyovyote iwavyo zinapitika kwa salama na amani bila kujali majira ya mwaka.
Pamoja na changamoto za kuharibika kwa miundombinu ambazo zimesababishwa na mvua ambazo sio za kawaida, mvua za El Nino, Mheshimiwa Rais kupitia TANROADS kitengo cha dharura ameendelea kutuwezesha kuhakikisha barabara kubwa za TANROADS za kitaifa tunazoziita trunk road na za mikoa zinapoharibika, angalau tunarudisha mawasiliano, wananchi waendelee kusafiri bila shida. Hata malori yetu yanayopeleka huduma za mizigo mahali mbalimbali kwenye mikoa yetu pamoja na nchi za jirani, biashara iweze kuendelea. Na nitumie nafasi hii kuwaelekeza regional managers wote nchini, swala la kuzibua madaraja, makaravati liwe ni endelevu.
Mtendaji mkuu wa TANROADS Mhandisi Mohamed Besta, jicho lake la uangalizi linaimulika Arusha.
Hii kazi ambayo mnaona inaendelea ni mwendelezo tu wa kuhakikisha kwamba huko mbele hali kama hii ikijitokeza, tutakuwa tuko kwenye wakati mzuri wa kukabiliana nayo. Tutaendelea kushirikiana na ofisi zote za mikoa ambazo zinachukua hatua za dharura kama hivi.
Kutoka Mianzini Arusha mjini kuelekea Sambasha, licha ya ukweli kwamba ilikuwa barabara finyu, pia iliathiriwa vibaya na mvua za El Nino. Nini kinafanyika kuipa uhai mpya? Meneja wa TANROADS Arusha.
Barabara hii ina takriban kilomita 18 na ilianza kutekelezwa mwezi Mei mwaka 2022 na sasa hivi tumefika asilimia 45 ya utekelezaji. Mpaka tunapoongea sasa hivi tuna takriban kilomita 2 za lami zimeshakamilika kuanzia eneo la Mianzini ukiwa unaelekea Sambasha.
Barabara hii ni muhimu sana kwa wakazi wa Arusha, haswa wakazi wanaokaa maeneo ya milimani ambapo kuna changamoto kubwa sana ya barabara. Tunaamini barabara hii itapokwenda kukamilika itakuwa imefungua kwanza mji huu wa Arusha, lakini pia imesaidia wananchi mbalimbali wa milimani ambao walikuwa wanapata shida. Maeneo yale ya milimani ni maeneo maarufu kwa kilimo cha miwa, lakini pia kilimo cha mboga mboga.
Ujenzi wa barabara hizi unagharimu mabilioni ya shilingi. Utunzaji wa miundombinu yake ni jambo lisilokwepeka. Mizani ya kisasa barabarani ni sehemu ya mpango wa kutunza barabara zenyewe.
Katika kipindi cha miaka mitatu ya serikali ya awamu ya sita tumeweza kupata mafanikio makubwa sana katika mizani zetu na ubora wa barabara zetu. Kwanza, kikubwa kabisa ambacho tumeweza kufaidika ni ujenzi wa mizani ya kisasa katika mji wa Namanga, eneo la Kimokouwa. Kabla ya ujenzi wa mizani hii tulikuwa na mizani ambayo ilikuwa inapima gari kwa single axle, maanake tunapima axle moja moja. Mizani hii ilikuwa na changamoto kubwa, kwanza za kuchelewa upimaji katika kituo cha mizani, na kilikuwa kinasababisha magari makubwa mengi yaliyokuwa yanakwenda nchi jirani ya Kenya kukaa foleni ya muda mrefu katika mizani ya Longido. Lakini la pili, pia kulikuwa na malalamiko mengi ya rushwa, kwa sababu kama huwezi kuwa na watumishi wenye uadilifu mkubwa, basi ni rahisi tairi moja kukanyaga nusu nje na ikaonekana gari alikuzidi, lakini kumbe gari lilikuwa limezidi. Kwa baada ya serikali kuona changamoto nyingi hizi, iliamua kuja na mkakati sasa wa kujenga mizani ya kisasa. Mizani hii imejengwa kwa mfumo kwamba gari likija lijazidi, basi linapita kwenye sensa ya kwanza na taa inawaka ya kijani, linaendelea na safari kwenda boda. Yale magari yanayoingia sasa kwenye mizani ni magari ambayo kwenye sensa ya kwanza yameonekana aidha yamezidi au dereva amepita na spidi kubwa zaidi ya spidi ya 40 inayotakiwa na kumwelekeza kuingia sasa kwenye mizani ili iweze kupimwa. Lakini faida kubwa kabisa ya mizani ile pia inapima gari zima kwa pamoja. Maanake hatupimi tena gari kwa axle moja moja. Na kwa kupima gari zima kwa pamoja, maanake unapata uzito wa gari wote kwa pamoja, lakini na unapata uzito wa axle zote za gari kwa pamoja.
Huduma ya mzani kama huu ni nzuri kwa sababu unaingiza gari lote, linapima ekseli ya mbele, difu, ekseli za nyuma, inakuonesha GVM. Lakini pia kabla ya kuingia hapa kuna mzani wa sensa hapo nyuma. Kama uzito wako uko sawa sawa, hamna ekseli ambayo ina uzito uliozidi, inakuruhusu upite moja kwa moja. Mimi nimeingia kwa sababu uzito wangu unahitaji kuhakikiwa hapa.
Faida ya huu mzani kwa saizi tunaiona kwa sababu changamoto ya foleni, msongamano wa magari umepungua tofauti na mwanzo. Mwanzo mzani ulikuwa una changamoto ya msongamano wa magari, lakini kwa sasa inasaidia, uko sawa.
Mizani hii ilitekelezwa kwa fedha za ndani na ilitumia gharama shilingi bilioni 14 za Kitanzania, na tunashukuru pia mkandarasi amelipwa fedha zake zote na hata muda wa matazamio wa mradi umeweza kukamilika. Baada ya kutoa taarifa fupi ya miradi ambayo tunatekeleza katika mkoa wetu Arusha, kwa heshima na taadhima kabisa nianze kwa kumshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa awamu ya sita, ambaye ameweza kuona mkoa wa Arusha kwanza kama ni mkoa mkubwa katika nyanda zote za utalii, na ameweza kutusaidia kupata miradi ya kimkakati kama nilivyosema mwanzoni. Tuna barabara ya kutoka Arusha Moshi Holili na kwenda sasa kufanywa kazi kwa awamu ya pili, lakini tuna miradi mingi. Ukiangalia miradi ya barabara za kule Mto wa Mbu kwenda Loliondo, lakini pia na ujenzi wa kiwanja chetu cha ndege cha Lake Manyara. Kwa tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa miradi mikubwa na miradi ya kimkakati katika mkoa wetu wa Arusha. Lakini pia nipende kuishukuru Wizara ya Ujenzi, haswa kabisa nimshukuru Mheshimiwa Waziri Innocent Lugha Bashungwa, Waziri wa Ujenzi, kwa kuweza kutupambania katika miradi yetu inayotekelezwa hapa Arusha na kuhakikisha kwamba miradi hii inatekelezwa kwa viwango vinavyotakiwa, lakini pia kuhakikisha miradi iliyoko katika ilani ya uchaguzi ya 2025 inatekelezwa na kama ilivyoahidiwa na serikali. Pia nimshukuru Katibu Mkuu Wizara ya Ujenzi, amekuwa akitupa miongozo mbalimbali, ikiwa na yeye mwenyewe kufika Arusha zaidi ya takribani mara tatu na kutembelea, kukagua barabara zetu na kutoa maelekezo ya kuendelea kuboresha ili tuweze kukizi mahitaji ya sasa. Lakini nishukuru pia mtendaji mkuu TANROADS Mhandisi Mohamed Besta, amekuwa kiongozi mzuri kwa kweli, tumetembea naye maeneo mengi na ameweza kutupa pia fedha za dharura takriban karibu bilioni 4 katika mwaka wa fedha 23/24, ikiwa ni sehemu ya kutengeneza maeneo yote korofi ambayo yameathirika na mvua nyingi Kama daraja la Tanganyeti kule Namanga, daraja la Kimokoua, lakini pia haswa na barabara yetu ya Arusha Bypass ambayo ilipata madhara makubwa ya mvua na mmomonyoko mkubwa pembezoni mwa barabara, na tuliweza kuifanya kazi imekamilika vizuri na sasa barabara inapitika vizuri. Nishukuru pia mkoa wa Arusha, viongozi wote wa mkoa, haswa kabisa mkuu wa mkoa wa Arusha Mheshimiwa Christian Makonda kwa kazi kubwa ambayo tunaendelea kufanya naye kwa ushirikiano mkubwa. Toka amefika Arusha hapa sasa na tumeweza kuwa naye katika miradi yetu mbalimbali na ameweza kutupa miongozo mbalimbali, ikiwa mwongozo mwingine mkubwa sana aliotoa katika moja ya kikao muhimu sana ni kuhakikisha kwamba tunakuwa na mabango machache na tunaweka mabango ya kisasa katika barabara zetu za mkoa wa Arusha, ikiwa ni kuweka mabango ya kielektroniki, yani digitali, ambapo badala ya kuwa na kila mtu na bango lake moja moja, basi tunakuwa na mabango machache, lakini yanatangaza taarifa zote zile na yanakuwa pia ni sehemu ya kupendezesha jiji letu la Arusha. Nimalizie pia kwa kumshukuru mwenyekiti wa CCM mkoa wa Arusha, naye ametembelea barabara zetu kata kwa kata, na bahati nzuri katika ziara zake tulikuwepo na washiriki wengine kutoka kwetu, na ametupa maelekezo mbalimbali na tumeweza kuyafanyia kazi. Kwa hiyo nipongeze sana mkoa mzima kwa kufanya kazi kwa ushirikiano mkubwa. Na mimi niahidi tu kama wakala barabara Tanzania, mimi na wenzangu tutaendelea kufanya kazi kuhakikisha kwamba tunatimiza azma ya serikali ya kufungua nchi na kufungua wilaya zote kupitika majira yote ya mvua na majira ya kiangazi. Asante sana.
Arusha, Geneva ya Afrika, yahitaji miundombinu ya kupigiwa mfano katika usafiri na usafirishaji ili sumaku ya kuvuta waingiao na watokao ndani na nje ya nchi ipate nguvu zaidi, hatimaye kujenga uchumi wa mwana Arusha mmoja mmoja na taifa kwa ujumla.